Mtamshikilia 2027. Unajua kuna mafala wengine hapo wamepata kiti moja tu kutoka by elections zianze. Wanatupigia kelele huku na wanapanga ati vile watamaliza kazi zenyu, sababu hawaelewi. Wanasema ati wakipata uongozi watamaliza kazi zenyu. Mtakubali? Hapa Nairobi tutakubali? Kwanza tulisema jogoo wa kijijini wakionekana hapo watoke siaka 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 siaka. Asanteni.
Siaka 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 ni mbaya. Nataka kumwita Seneta Mama Amida. Karibu sana Seneta Amida.
Excellency Rais wa Jamhuri ya Kenya, wenzangu wabunge, ma MCA, Wanakanairo, hamjambo? Mimi natokea Kamukunji. Wapi watu wa Kamukunji? Wapi wa Kamukunji? Na Kamukunji mimi ni wa Kije. Wapi? Mimi langu ni swali moja tu. Niulize nisiulize? Niulize nisiulize? Ni rais gani mumeona ameleta? Mumejibu? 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 Hiyo kitendawili mumetegua kabla sijamaliza. Sasa niwaulize vijana, ni nini ingine tunauliza? Baada hii mambo yote tunaonyeshwa, ni rais gani umesikia? Naomba mnipe nafasi niwaulize, nafasi kidogo. Ni rais gani mumeona ameongea mambo ya maendeleo bila kuweka siasa hapo ndani? Ni rais gani? Sasa munisikize, nataka nyote munisikize. Wazee, shots ni ngapi hapa? Shots ni ngapi? Shots ni ngapi? Vidole! Asanteni sana.
Asante sana. Tunavuka hadi Kibra kwa mwalimu Mheshimiwa Orero.
Haya, tuende hapa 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 hapa. Kila mtu hapa. Asante sana Daktari William Samoei Ruto. Leo tuko kwako hapa. Niko tu na mambo mawili peke yake. Lakini kwa kasi kama sijasema, unajua mimi naomba term mbili na wewe pia unaomba term mbili. Sasa tuko tu pamoja, tunaenda hivi. Naomba mbili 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 mbili. Haya. Ya pili, hawa ni artisans na mechanics. Na mimi kama mwalimu nitakuomba tu kitu kimoja. Ukikuja kuongea na hawa, usisahau kuongea mambo ya RPL. Recognition of Prior Learning. Waambie vile unaweza kuwasaidia kupata certificate, usisahau ukikuja hapa, si ndio? Ya mwisho, daktari, hakuna county nchi hii kuliko Nairobi. Tuko na registered voters 2.5 million. Sasa ukitoka kidogo kila wiki kuja Nairobi kutafuta hiyo kura ya 2.45 million. Wachana na wale wanatutishatisha na numbers. Hakuna county iko na kura kuliko Nairobi. Na ukishika hawa mechanics na artisan, basi hakuna yule atakuja mbele yetu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Hapa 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 hapa.
Asante sana mwalimu. Nachukua nafasi kumkaribisha mbunge wa Kasarani Ronald Karauri.
Nairobi oye! Nairobi oye! Mtukufu Rais, kitu nakupenda ni umesema hautasahau Nairobi. Wengine wetu tulimeishi Nairobi hii miaka yote, tunaona maprogram zote zinapelekwa kule ushago. Kama ni rural electrification na Nairobi hakuna stima. Umesema tukuwe na affordable housing Nairobi, ndio hao watu wote waweze kupata manyumba. Nilishangaa sana nikiona kiongozi mzima akisema watu hawataki affordable housing kwa sababu wanataka kuweka kuku kwa nyumba. Amesahau hao mechanics wetu, hao artisans wetu, wote wanataka wakuwe wana own nyumba yao wao wenyewe. Sisi watu wa Nairobi tunajua shida tuko nazo na tunakuheshimu kwa sababu umesema Nairobi lazima ikuwe capital city of Africa. Kwa sababu na kwa hiyo kazi, mtukufu Rais, pia watu wa Nairobi wamesema wanataka governor anaweza kufanya hiyo kazi ya kupeleka Nairobi mbele. Nilipigia mechanics wangu wa Kasarani simu, nikawaambia leo mtakula breakfast Statehouse, na walishangaa sana, ni kitu haijawahi fanyika kwa maisha yao. Kwa hiyo mtukufu Rais, nasema ni asanti sana, endelea na kazi ile unafanya, na sisi kama watu wa Nairobi tutakushikilia. Asanti sana watu wa Nairobi, mnasemaje? Mnasemaje? Mungu awabariki sana.
Asante sana Captain. Unajua Your Excellency, hapa sisi tulikuwa ni wageni tu, na tangu uweke serikali ya broad base tumefungulia hapa sana sisi kama wanachama wa ODM, wanachama wa ODM, na tuko tayari kutembea na wewe. Nataka kumuita chairman wa Nairobi, Papa Jaso, Mheshimiwa Aladwa mwenyewe.
Nairobi oye! ODM oye! UDA oye! Asante Your Excellency, nataka kupongeza kwa sababu leo ni siku kubwa kwa watu wa Nairobi. Election inakuja next year, na sisi tulikuwa watu wa baba Raila Amolo Odinga, na yeye pale KICC muliweka mkataba mkasema UDA na ODM zingie kwa broad base, tufanye kazi pamoja. Sisi ODM tumeshaambiwa ya kwamba 2027 hatuna presidential candidate. Presidential candidate wetu ni Daktari William Samoei Ruto. Wangapi wanakubali hapo? Na kama ODM sisi tunaheshimu viongozi wetu, Daktari Oburu Oginga anaposema kitu, na tumekubali kama ODM tutakusupport, na tunasema wala leta siasa za ukabila Nairobi hatutakubali. Nairobi ni kabila zote, na sisi tunasema kama wana ODM tuko nyuma ya Daktari William Samoei Ruto. Tuko na viongozi wa chama hapa, Stazo ako hapa, youth leader yuko hapa, ndio huyo. Kuna women leader Madam Catherine yuko wapi? Hapo. Na mimi nasema asiyekubali kushinda sio mshindani. Mimi na Karauri kwa debe 2027. Mungu awabariki.
Ni mbaya, ni mbaya, wakutane kwa debe, si ndio? Debe, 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 debe yamue. Your Excellency, also with us today is the Honorable County Assembly of Nairobi, and the leaders are here in their thousands. I want to request Mheshimiwa Robert Alai to speak and introduce the members of County Assembly.
Nairobi eh! Nairobi tutam. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Kwa kutukaribisha hapa State House. Mheshimiwa Rais, hao watu wamefurahi sana. Mara yao ya kwanza kufika State House. Na kwanza nataka kushukuru viongozi wa mechanics, viongozi wa welders, viongozi wa artisans, wale wa chuma na viongozi wa carpenters. Mnakubali rais ni two term? Mnasema two term? Mheshimiwa Rais, kuna maneno mengi sana wako nayo. Kwanza wanataka kuautomate. Most of them bado wanafanya mambo mengi sana manually. Wanataka usaidizi, wanataka sehemu ya biashara, wanataka wasaidiwe na njia ya kuboost biashara yao. So empowerment yao ya kuwaleta hapa wameshukuru sana. Mheshimiwa Rais, nataka kusimamisha Oscar Lore kutoka Mathare. Tuko na Mheshimiwa Daktari Clement kutoka Kahawa West. Tuko na Mheshimiwa Lawrence kutoka Kibra. Mheshimiwa Catherine Okoth nominated kutoka Kibra pia. Mheshimiwa Ringo kutoka Lakisama. Mheshimiwa Benta kutoka Ruaraka. Mheshimiwa Magoba kutoka Lower Savannah. Mheshimiwa Masisa kutoka Makina. Mheshimiwa Diana Katile nominated wa UDA. Mheshimiwa Cecilia pia nominated wa UDA. Mheshimiwa Shadrack Shadi kutoka Umoja. Mheshimiwa Abbas kutoka South C. Sawa. Mheshimiwa Swaka kutoka Dagoretti North. Mheshimiwa Clarence pia kutoka Kabiro. Mheshimiwa Youth Leader Jekonia kutoka Kibra. Mheshimiwa Miche. Mheshimiwa Shiro ODM kutoka Lang'ata. Mheshimiwa Rex Omole kutoka Lang'ata, Nairobi West. Mheshimiwa Palapala, chairman wa planning. Mheshimiwa Lydia UDA. Mheshimiwa Agnes pia kutoka ODM nominated. Stazo Youth Leader Nairobi ODM. Mheshimiwa VG UDA nominated. Mheshimiwa soja wetu Hashim kutoka Kangemi. Mheshimiwa Danoria kutoka Dandora. Mheshimiwa Meya Geoffrey Majiwa kutoka Babadogo. Mheshimiwa Nyantika kutoka Imara Daima. Mheshimiwa Runi kutoka Viwandani. Mheshimiwa Rex Reki kutoka Mathare Ngei. Mheshimiwa Owera kutoka Huruma. Mheshimiwa Kolo kutoka Kayole. Mheshimiwa Atito kutoka Utalii Ward. Mheshimiwa Matach kutoka Korogocho. Mheshimiwa our last born, Mheshimiwa Karan kutoka Karen. Mheshimiwa journalist wetu Mutuini One Martin. Mheshimiwa Shadi kutoka Batara kutoka Dandora pia. Mheshimiwa Rais, tunataka chairman wetu, vice chairman wa ODM Mheshimiwa Jera kutoka Kibra. Mheshimiwa Helen pia nominated kutoka Njiru. Asante sana Mheshimiwa Rais, tunataka kushukuru on behalf of the County Assembly, on behalf of the MCAs na kwa niaba ya hao wananchi nimeshukuru sana kuja hapa, na tunaomba watchmen waje, saloonist waje, mama mboga waje, kila mtu aje, si ndio? Na Mheshimiwa Rais ni ngapi? Mheshimiwa Rais ngapi? Asanteni.
Asante sana. Tunaendelea sawa? Nionyeshe two term, two term, two term hiyo salamu nijue kama bado mko. I want to also to recognize that Honorable Stazo is the whip na ilikuwa aongee kabla just after Alai ndio aitishe kila mtu asimame, but just a small protocol issue. Poleni sana. But we okay, tuko pamoja. Nataka kuchukua hii nafasi Rais kumwita Secretary General Tom Ogelo kutoka Kamkunji aseme kidogo on behalf of the team of Kamkunji, kisha tuendelee. Na uko na dakika 2 peke yake, Secretary General.
Asante sana, Your Excellency the President of the Republic of Kenya, Daktari Samoei Ruto, members of Parliament ambao wako hapa, also MCAs ambao huko, wa jua kali wenzangu ambao wako hapa, pia naye viongozi ambao wametoka sekta ya jua kali zote, hamjambo. Yangu leo haitakuwa mengi, itakuwa fupi sana. Kwanza nashukuru Rais through Super Senator Jalas ambaye amefanya tufike hapa wakiwa na MCA Jalas. Jambo muhimu ambayo nataka tuambie Bwana Jua Kali, hii ndiyo mara ya kwanza Jua Kali yote Nairobi kufika hapa kupatiwa nafasi kama hii. Kitu ambayo nataka tuambie Rais, sisi wana Jua Kali ambao siku hizi tunajiita engineers kwa sababu tumejenga affordable housing, tumejenga magari ambayo siku hizi zinatembea barabara hapa watu wanaona. Ningesema hivi, tunasema ni asanti kwa nafasi ambayo umetupatia kufanya kazi kwa affordable housing ambao tumejenga vitu vizuri ambayo inaonekana Kenya mzima. Kwa niaba ya Jua Kali yote Nairobi nasema ni asante. Leo sitasema mengi, nitasema machache kabisa. Jambo la kwanza, Your Excellency, nasikia watu wanasema ati oh, two term. Wengine wanasema ati kesho utatembea barabara. Lakini kulingana na ujuzi yangu kidogo, mimi mwana Jua Kali na pia naye hata mwaka ile niko naye, inanionyesha kitu moja. Kutoka Eldoret North mpaka leo kiti gani amewahi kushindwa? Munionyeshe. Kutoka Eldoret North mpaka leo hakuna kitu amewahi kushinda. Kwa hivyo hata hizi ni mboga. Your Excellency, sitaongea mengi, nitaenda kwa maneno ya Kamkunji Jua Kali. Chairman yangu hakufika kwa sababu ako na mwili baridi kidogo, lakini tuko na proposal tuliandika, tulipeana through Super Senator Bwana Jalas. Sitaongea yale iko ndani yote, lakini nitaongea tu maneno mawili. Mawili ni hii. Sisi kama Jua Kali Kamkunji tuko zaidi ya watu 7,800. Tungeomba tu maneno moja utufanyie. Ya kwanza, tunaomba ya kwamba through office yako tupate 33 sita isaidie hiyo watu kuenda kufanya kazi hapa na pale. Ya pili, na nitoke hapa, ya pili ni hii, Your Excellency. Tunafanya kazi ya affordable housing Nairobi, na sio Nairobi peke yake, Kenya mzima. Pale popote ambapo tunafanya kazi, kitu ile tunataka kutoka kwako utusaidie kama Kamkunji Jua Kali ni transformer. Bila transformer mzuri kufanya ile kazi ya welding na kuchoma madirisha na mlango, hatuwezi. Kwa hivyo tunataka transformer moja mpya ili tusaidie kazi ya affordable iendee mzuri. Ulisikia Super Senator akisema hapa kazi inaendelea Bomas of Kenya inaendelea Shauri Moyo. Bila transformer mzuri hatuna njia, Your Excellency. Hiyo tu ndio maombi yetu kama Kamkunji Jua Kali. Hizo mbili zingine iko kwa proposal.
Asante sana chairman. Salimia rais. Nataka kumuita James Afulo kutoka Wilson Airport Garage. Kidogo.
Nairobi oye! Lang'ata oye! Asanteni sana. Kwanza kabisa nataka nishukuru Mheshimiwa Rais kupea watu wa Jua Kali heshima kufika hapa State House siku ya leo. Mheshimiwa Rais, nataka nishukuru tena, wakati ulikuja Lang'ata tuliweza kuomba shades Lang'ata na ulitupea shades, na watu wa Nairobi West walijengewa shades, ingawa hazijatosha, lakini tuko na shades. Shukran sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, Lang'ata as a whole tuko na shida ya workplace. Hatuna mahali ya kufanya kazi vizuri. Lang'ata tumekuwa tukisumbuliwa kila mara kwa mara kwa mahali ya kufanya kazi. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tungeomba kwa heshima utusaidie kupata workplace, sababu sisi watu wa jua kali tumesahaulika. Tumekuwa tukisumbuliwa, tunapata mahali, tunahamishwa, tunabomolewa. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tunaomba workplace na tupate na barua ili tufanye kazi bila wasiwasi. Vile vile Mheshimiwa Rais, sisi kama watu wa jua kali tuko na wanafunzi tunaletewa kwa jua kali, tunawafunza kazi, lakini hatuna vifaa za kufanya kazi za kutosha. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tunaomba kwa heshima utusaidie kama sisi watu wa jua kali, sababu sisi pia tuko na mzigo kama watu wa jua kali ya kufanya. Mheshimiwa Rais, pale Nairobi West ama Wilson tuko na CBOs tumefungua ya kusaidia wanajua kali. Na kuomba kwa heshima kama sisi watu wa Lang'ata ama Nairobi West utusaidie kuboost hizi ma CBOs, sababu hizi CBOs tumefungua kusaidia wanajua kali, watoto wetu wasome, ile wakipata shida yoyote unakuja hapo unapata vile unaweza saidika. Ni hayo tu Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana na ubarikiwe sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Kutoka Grogan, Bwana Frederick. Frederick wa Grogan, karibu.
Wanagrogon oye! Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kama Wanagrogon, leo tumekunywa chai Singapore. Nadhani tukudhani kama tutafika hapa, lakini tumefika. Ile changamoto tuko nayo Grogan ni maendeleo. Maendeleo inaendelea, mto inatengenezwa. Tulikuwa na wasiwasi juu ya mto, lakini tuliona tumeshughulikiwa, tukaambiwa inatengenezwa 150 meters, tunaacha tufanye kazi. But saa hii nataka Mheshimiwa Rais uzidishe, wasitutoe juu hatuna mahali pa kwenda kwa sasa. Wakae na sisi, tuwapatia nafasi juu maendeleo lazima iendelee, na pia sisi lazima tufanye kazi. Hapo tu, thank you.
Asante sana Bwana Frederick, ameomba wasikimbizwe. Kutoka Adams Arcade, Bwana Dominic wa Adams Arcade.
Asanti sana. Kwa majina ni Dominic Okoth Onyach, ni chairman wa hapa Adams Arcade Jua Kali. Kwa majina ni Dominic Okoth Onyach kutoka Adams Arcade hapa, chairman wa hapo Jua Kali. Tunashukuru sana Bwana Rais kwa ile kazi nzuri ambayo umefanya hapa Adams. Tunajua kuna ujenzi inataka kuendelea hapo ya soko na nafasi yetu ya kazi, tunajua mtatushughulikia wakati ambao tutakuwa tunaendelea na kazi hapo. Ingine tena, mimi kama mwana jua kali, chairman hapo wa jua kali, mimi ndo mwalimu wa practical wa Kibra Technical. Wale wanafunzi ambao wako pale, wakitoka pale, mimi ndo nawakaribisha kwa workshop. Ninawafunza vile tunatengeneza magari kwenye garage, tunapiga jack wapi, engine ni gani na radiator ni gani na kila kitu. Hapo changamoto yetu ni kuwa tools zetu tunapoteza na zingine zinaharibika. Wakati ule utakuwa una shughuli, tuangalia tukumbuke kwa toolbox na sehemu hiyo ya kazi. Asanteni sana kwa hayo.
Wa mwisho ni Bwana Vincent kutoka Jamhuri. Vincent wa Jamhuri, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Vincent Onyango Undiege, chairman wa Jamhuri Jua Kali Garage. Siku yetu ya leo wanajamhuri wameshukuru sana, hakuna rais amewahi wakilisha hapa Ikulu. Wamenituma niambie Mheshimiwa Rais, term ni mbili. Term ni ngapi?
Mheshimiwa Rais, wanajamhuri wamenituma ya pili ni kuombe. Kwa miaka 10 wamekuwa wakifanya kazi na pesa yao inaisha kwa kesi kotini, kwa sababu wamevamiwa na watapeli wale wanawasumbua mahali pa kufanya kazi. Wameomba waingilie kama baba yao, rais yao, uwasaidie. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, wamesema hawana vifaa vya kazi ili waendelee kujenga Kenya pamoja na rais. Asante sana, asanteni sana wanajamhuri. Mungu awabariki.
Asante sana timu ya Jamhuri. Rais, hapa pia tuko na wamama wengi sana ambao wanafanya kazi kwa hizo magarages zetu. Wengine wana supply chakula kwa hao watu wetu wa garage. Pia hao ni garage community. Wamama oye! Wamama hai! Karibuni sana, msione kuwa ati ni wanaume peke yake ndio wameongea, wengi ni machairman. Asante sana. Nataka kuchukua nafasi fupi kidogo sana kumuita Stazo aseme kidogo, kisha nikuialike Mheshimiwa Rais. Karibu Mheshimiwa Stazo. Huyu ndio chairman Youth League ODM.
Nairobi hoye! Nairobi hoye! Wapi kelele ya Nairobi? Two term ya president, two term ya president, two term ya rais. Wapi two term ya Rais William Samoei Ruto? Mheshimiwa Rais, mimi nikushukuru kwanza kwa kukubali mafundi wakuje State House. This is a dream come true.